Na mtazamaji, hofu kuwa majaribio ya chanjo ya virusi vya corona yatafanyika nchini sasa imefutiliwa mbali na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI, nchini Kenya kumradhi. Taasisi hiyo inashikilia kwamba haiwezekani kwa wanasayansi kutoka mataifa ya kigeni kufika humu nchini na kufanya majaribio ya chanjo bila kushirikiana na wenzao wa hapa Kenya. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi ni kwamba kwa kawaida inachukua zaidi ya miaka 7 kwa utafiti kuhusu chanjo mpya kukamilishwa na kuwasilishwa sokoni.
Ni utata uliovutia Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza baada ya Wakenya kuelekeza wasiwasi wao kufuatia kuzuka kwa taarifa kuwa wanasayansi kutoka Uingereza wananuia kufanya majaribio ya chanjo ya virusi vya corona humu nchini.
Kenyans were involved in being used as guinea pigs for a vaccine test. Hakuna ukweli hata kidogo kwa haya madai.
Hata hivyo, mtaalamu wa masuala ya virusi Profesa Omu Anzala ametoa wito kwa Wakenya kujiepusha na kuamini semi potofu zinazoenea mitandaoni.
So for me, all these conspiracy things I keep hearing are neither here nor there. Really, that's not the way we have worked as scientists. We collaborate and we collaborate all the time. And they are very clearly laid down procedures.
Kwa upande wake, taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI inasisitiza kuwa majaribio ya kisayansi nchini hayawezi kufanyika bila idhini ya wadau wote.
It is not being brought by any foreigner coming to run the studies here. The studies are run by Kenyans because we have been part of the development and will be just part of the larger global consortium that are involved in this vaccine development. The studies that happen in Kenya are fully done by Kenyans and evaluated by Kenyans.
Aidha, KEMRI imefutilia mbali hofu kuwa kuna chanjo ambayo inanuiwa kujaribiwa kwa wanadamu humu nchini. Kulingana na wanasayansi, kuna daraja tofauti za majaribio ya chanjo ya virusi vyovyote ulimwenguni. Awamu ya kwanza huwa kuzingatia usalama, na ni hapa ambapo chanjo hujaribiwa kwa watu wapatao 30 hadi 50 kwa kipindi cha muda wa mwaka mmoja hadi mwaka mmoja unusu. Isipowadhuru, chanjo hii huelekezwa katika awamu ya pili inayoangazia usalama zaidi, na hapa watu 100 hadi 200 hupewa chanjo hii kwa muda wa mwaka mmoja. Awamu ya tatu huwa kuangazia utendakazi wa chanjo yenyewe, na ni hapa ambapo watu wapatao 1000 hadi 5000 wanajaribiwa kwa muda wa miaka 4 hadi 5. Chanjo hii ikibainika kuwa haina madhara yoyote, basi awamu ya 4 huwa ni kusambaza kwa wananchi wote kwa jumla.
We have to ensure that they are safe in our population, and by the time they are introduced, we are very comfortable that we are giving the best to our population.
Wanasayansi hao wanashikilia kuwa kuna chanjo kadha wa kadha ambazo zimewahi jaribiwa humu nchini, ikiwemo ile ya malaria, polio na ukimwi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.